Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka pa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Colombia, WHO yabadili mbinu ya usambazaji wa chanjo dhidi ya korona ili kuwafikia watu wa jamii za asili wanaoishi katika maeneo yaliyoko mbali zaidi nchini humo. Na leo basi katika mashinani tutasikia kutoka kwa mkimbizi wa ndani aliyefurushwa na mapigano huko Palma, jimboni Cabo Delgado nchini Msumbiji. Karibu. Naam, ni Jumatatu ya tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Na leo basi Jumatatu, kama ilivyo ada, ni mada kwa kina, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Colombia kuangazia harakati za shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO kuzifikisha chanjo dhidi ya korona kwa watu wa jamii ya asili wanaoishi kwenye maeneo ya mbali zaidi na miji. Lakini kwanza basi ni habari kwa ufupi zikusoma kwako naye Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Kongamano la Umoja wa Mataifa la ufadhili kwa ajili ya maendeleo limefungua pazia hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani, na linafanyika kwa asilimia kubwa kupitia mtandao. Katika kongamano hilo liloandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya kiuchumi na kijamii ECOSOC, kwa mara ya kwanza mwaka huu wakuu wa nchi na serikali wanakutana ili kuainisha suluhu za ufadhili kwa ajili ya kujikwamua kutoka kwenye janga la korona au COVID-19. Pamoja na wakuu wa nchi wengine wanaohudhuria kongamano hilo ni pamoja na mawaziri wa fedha, mawaziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa maendeleo, wakurugenzi watendaji wa Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF na maafisa wengine wa Umoja wa Mataifa. Lengo kuu la mkutano huo ni kutathmini hatua zilizopigwa na nchi katika kufadhili ufikiaji wa ajenda ya kimataifa ya maendeleo endelevu. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limetoa wito wa mshikamano kwa mamilioni ya wakimbizi na wakimbizi wa ndani kote duniani ambao wameathirika vibaya zaidi na janga la kimataifa la korona au COVID-19, wakati huu ambapo Waislamu kote duniani wanajiandaa kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akisisitiza hilo, kamishna mkuu wa wakimbizi Filippo Grandi amesema watu hao waliolazimika kukimbia makwao ni lazima wajumuishwe katika programu za kimataifa za chanjo na mipango ya kujikwamua na janga la COVID-19. Pia ameongeza kuwa juhudi zaidi zinahitajika ili kushughulikia mahitaji yao ya kielimu, afya ya akili, ulinzi wa watoto na kuzuia pia kuchukua hatua dhidi ya ukatili wa kijinsia unaowakabili. Bwana Grandi amesema wakati huu wa kutafakari na kuonyesha ukarimu, mshikamano wetu na watu waliolazimika kukimbia makwao duniani kote unahitajika kuliko wakati mwingine wowote. Katika dhamira ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, natoa wito wa msaada na mshikamano zaidi na watu hawa ambao hawajiwezi na wengi wako hatarini. Na katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya mwanadamu wa kwanza kwenda angani, Umoja wa Mataifa unasherehekea mafanikio makubwa yaliyoletwa na wanaanga ambao wameendelea kujisukuma kupita matarajio. Aprili 12 mwaka 1961 ndio siku ambayo mwanaanga wa Urusi, wakati huo shirikisho la mataifa ya Sovieti, Yuri Gagarin alipofanya safari ya kwanza kabisa ya mwanadamu kwenda angani na kufungua ukurasa wa utafiti wa masuala ya anga kwa wanadamu wote. Na leo hii ni miaka 60 kamili tangu alipofanya safari hiyo. Katika ujumbe wake wa siku hii, Simonetta Didipo, mkurugenzi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya masuala ya anga, amesema miaka 60 iliyopita ukurasa mpya ulifunguliwa na kudhihirisha kwamba angani sio mwisho wa kila kitu tena. Ameongeza kuwa wanaanga ni wajumbe wa binadamu katika anga za mbali, wakiwa wamejawa na talanta, ujuzi na ushujaa, na sasa wanavuka hata mipaka ya yale tunayoweza kufanikisha katika maendeleo ya ustaarabu. Binadamu kuweza kufika angani kumebadili mtazamo wetu kuhusu dunia, sayari yetu na sisi wenyewe.
Naam, shukrani sana Flora Nducha kwa habari kwa ufupi. Na punde basi ni mashinani, tutaungana na mkimbizi Alue akiwa nchini Msumbiji ambaye amekimbia machafuko, sasa anasaka familia yake ambayo hajui iliko. Tafadhali usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani.
Muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi, na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina au mada kwa kina. Na kama nilivyokujulisha, tunaelekea nchini Colombia. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa WHO kwa kushirikiana na mamlaka nchini Colombia wanatumia kila njia ikiwemo ya kutembea nyumba kwa nyumba ili kuwafikia watu wa jamii ya asili walio katika mazingira magumu katika eneo la Amazon kusini mwa nchi, ambao ni miongoni mwa makundi ya kipaumbele zaidi katika harakati dhidi ya korona, kwa hivyo ili wapatiwe chanjo ya COVID-19. Arnold Kayanda amefuatilia shughuli hizo za usambazaji wa chanjo na kutuandalia taarifa hii ifuatayo.
Katika hospitali ya Inirida nchini Colombia, mratibu wa chanjo anaonekana akiandaa chanjo za COVID-19, kisha anawakabidhi watakaoingia mtaani kuchanja watu. Chanjo zinahifadhiwa katika vibebeo vinavyozikinga na joto ambavyo ndani vimewekewa vipande vya barafu. Mara baada ya kila kitu kuwekwa katika nafasi yake, wahudumu wa afya wanapanda katika magari tayari kuvuka vilima, mabonde, barabara mbovu na madaraja ya mbao ili kuzifikia jamii zilizoko mbali. Karibu na mji wa Inirida, timu za afya zimeanzisha kituo cha muda cha chanjo, na ili kufikia idadi kubwa ya watu kwa haraka, wanawatumia wahudumu wa afya wenyeji ili kuendana na tamaduni za wenyeji, na pia wamebadili utaratibu wa kuchanja makundi fulani katika jamii. Fabian Nino ni mratibu wa chanjo, anasema.
El ministerio nos dio prioridad a esta zona por la cepa brasilera que está cerca, frontera con Brasil, por la cepa brasilera que está cerca,
Wizara imelipa kipaumbele eneo hili kwa sababu ya maambukizi yaliyoko Brazil ambayo yako karibu kwa sababu tunapakana na Brazil. Kwa hiyo wamesema chanja watu wote wenye zaidi ya umri wa miaka 18 katika mji wa Inirida.
entonces vacunan toda la población mayor de 18 años en la ciudad de Inírida.
Inirida na maeneo mengine jirani angalau ni mjini, lakini Paujil iliyoko mbali katika makazi yaliyoko kandoni mwa mto wanakoishi watu wa asili, timu za wahudumu wa afya baada ya kuyakata mawimbi mtoni wanaenda nyumba kwa nyumba ili kuwapa chanjo wakazi wengi wa jamii kadri iwezekanavyo. Dr. Evi Talavera ni mtaalamu mshauri wa familia, jinsia na maisha wa WHO, anasema.
En el caso particular de las poblaciones de Amazonas, sabemos que estas poblaciones viven en condiciones de mayor vulnerabilidad.
Katika hali maalum ya watu wa Amazoni, tunajua kwamba watu hao wanaishi katika mazingira magumu.
Tenemos dificultades de acceso geográfico, dificultades de acceso económico, acceso a los servicios, y todos estos determinantes sociales de la salud contribuyen a que el acceso sea mucho más limitado.
Tunao ugumu wa kuwafikia kwa sababu ya jiografia, fursa zisizo sawa za kiuchumi na upatikanaji wa huduma usio na usawa.
Todos estos determinantes sociales de la salud contribuyen a que el acceso sea mucho más limitado.
Na mambo haya yote ya kijamii yanachangia ufikiaji mdogo zaidi.
Tenerla disponible requiere de refuerzos mucho más importantes y redoblarlo, y no solamente en salud, sino tiene que ser una respuesta articulada más allá de salud para poder alcanzar la vacuna en lugares donde se requiere de ir a distancias lejanas.
Kuifanya huduma ipatikane inahitaji uimarishaji, sio tu kuhusu afya, lazima iwe hatua zaidi ya afya tu ili kutoa chanjo katika maeneo ya mbali.
Kufikia tarehe 5 ya mwezi huu wa Aprili, zaidi ya watu milioni 2.4 wamethibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini Colombia na kusababisha vifo takriban 64,000. Mamlaka za Colombia zinashughulikia changamoto ya kufikia jamii za asili za vijijini ambazo nyingine zinaweza kufikiwa tu kwa njia ya anga au mto. Dr. Talavera anaeleza namna hali ilivyo tofauti vijijini.
No podemos hacer una acción igual que en una ciudad.
Hatuwezi kufanya kazi hapa kwa njia sawa na tunavyofanya katika mji.
Por lo tanto, se tiene que diversificar el accionar en el territorio.
Kwa hivyo tunapaswa kubadilisha hatua zetu.
Por lo tanto, si tenemos un grupo de población, sobre todo población que vive en resguardos, poblaciones indígenas, es importante reconocer que ellos tienen diversidad, tienen sus propios factores culturales, sus propios factores de convivencia, que los hace reconocer que ellos tienen diversidad, tienen sus propios factores culturales, sus propios factores de convivencia, que los hace diferentes, pero no significa diferente en el término de cómo llevar la vacuna.
Kwa hivyo ikiwa tuna watu, hasa watu wanaoishi katika hifadhi, watu wa asili, ni muhimu kutambua kuwa wana utofauti na wana mambo yao ya kitamaduni, sababu zao za kuishi ambazo zinawafanya wawe tofauti, lakini haimaanishi tofauti kwa jinsi ya kuchukua chanjo. Kwa hivyo mambo haya ya kitamaduni ni muhimu kuzingatia ili kuwa na uwezekano wa kuwa pia wanapata chanjo salama.
Entonces, estos elementos culturales son importantes tomarlos en consideración para poder tener la posibilidad de que ellos también tengan el acceso a la vacuna segura.
Kisha Dr. Talavera anaongeza akisema,
En Entra un proceso importante que es la comunicación.
Hapo unakuja mchakato muhimu ambao ni mawasiliano.
Cómo realmente transmito el mensaje para que pueda ser aceptada con las diferentes poblaciones.
Je, ujumbe unasambazwaje ili uweze kukubalika na watu tofauti?
La comunicación de riesgo, la seguridad de la vacuna, cómo realmente transmitir el mensaje a nivel de sus lenguas, con sus propios particulares, entender la idiosincrasia de la población, de cómo ellos realmente piensan, cómo interpretan el proceso de la salud de enfermedad.
Mawasiliano kuhusu hatari, usalama wa chanjo, jinsi ya kufikisha ujumbe kwa kiwango cha lugha zao na utaalamu wao wenyewe, kuelewa upotofu wa taarifa katika watu, jinsi wanavyofikiria, jinsi wanavyotafsiri mchakato wa ugonjwa.
Esos elementos antropológicos y de creación y de comportamiento local a nivel de las poblaciones indígenas tienen que ser tomados en cuenta.
Mambo hayo ya asili na uumbaji na tabia ya wenyewe vinapaswa kuzingatiwa.
COVAX, ambayo kimsingi ni nguzo ya mkakati wa kimataifa wa kukabiliana na COVID-19 ACT, inaongozwa na ushirikiano wa ushirika wa ubunifu wa maandalizi dhidi ya milipuko ya magonjwa CEPI, muungano wa chanjo Gavi na WHO kwa kushirikiana na wazalishaji wa chanjo wa nchi zinazoendelea na zilizoendelea, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, shirika la afya la nchi za Amerika PAHO, Benki ya Dunia na nyingine. Ni mpango pekee wa ulimwengu ambao unafanya kazi na serikali na watengenezaji kuhakikisha chanjo za COVID-19 zinapatikana ulimwenguni kote kwa nchi zenye kipato cha juu na kipato cha chini.
Shukrani sana Arnold Kayanda kwa makala hiyo ya mada kwa kina kutoka nchini Colombia. Na sasa basi, katika mashinani tuungane na mkimbizi Alue ambaye amekimbia mapigano mji wa Palma, jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Licha ya kwamba yeye yuko salama, hajui familia yake iliko.
Mesmo assim, no dia do ataque, eu já, aquilo aconteceu quando já estive no centro de trabalho, estive trabalhando numa certa empresa.
Siku ambayo mashambulizi yalitokea, ambapo kila kitu kilifanyika, nilikuwa kazini. Wakati mashambulizi yalipoanza, nilikimbilia kichakani kusaka usalama, lakini hadi sasa sijui mahali familia yangu ilipo.
Então, quando aquilo aconteceu, eu logo já me escapei de lá, entrando na mata, já procurando refúgio.
Niko hapa katika kituo cha muda kusaka familia yangu, mama yangu, wadogo zangu na mke wangu.
O que que a minha família estava. Por isso estou cá nesse pavilhão à procura da minha família. Minha mãe, meus irmãos e minha esposa, exatamente.
Shukrani sana Alue kutoka Msumbiji, na tunatumai kwamba utaungana na familia yako. Nami na kufikia hapo na kunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Unaweza kutembelea lakini wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na kwenye Twitter rambaza HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.